Okay, basi mtazamaji wangu wote mahali mnaponipata, kwa majina yangu naitwa Peter Kimani wa Njoki, the area Kim One. Nataka nizungumze leo na nazungumza na ninatoa amri, natoa oda. Kuna hawa watu ambao wanaitwa sijui ni county government ya Nairobi, shame on you. County government ya Nairobi, shame on you. County government ya Nairobi, shame on you. Kwa nini nimesema shame on you? Because county government ya Nairobi ni county ambayo ni corrupt, ni county ambayo haina heshima, ni county ambayo haiangalii maslahi ya mwananchi. Na mimi ninaongea hivi, mimi si mwanasiasa, mimi ni mtumishi wa Jehova, na nimenyosha kidole sasa kwa county government, kwa hawa mapolisi wa county, sijui ni kanjo ama wanaitwa aje, kwa sababu ni walafi. Mapolisi wa county government ya Nairobi ni waizi, ni warafi, ni watu wa kusumbua raia na kuchukua hongo, ni watu wa corrupt. Nataka kuwaonya, nataka kutoa onyo kwa polisi ama sijui ni polisi ama ni security ya county government ya Nairobi. Nataka nitoe unabii kwa sababu yenyu. Nataka niwatamkie maneno ya kinabii. I want to prophesy you guys. Nyinyi ambayo ni mapolisi wa kaji ya Nairobi, nataka niwatolee unabii. Kazi yenyu ni kushika magari. Mnashika magari kuliko mfikishe City Hall, hapa katikati tu mnachukua mlungula na mchukui pesa kidogo, mnachukua kutoka 10,000 na wengine mnawaitisha 5. Mumesubua watu wa Uber, watu wa Uber, watu wa Uber. Mumesumbua watu wa matatu, watu wa matatu. Naongea na county government ya Nairobi. Nataka niwatolee unabii county government ya Nairobi. Nyinyi security ni security ama ni polisi ya county? Hamuna adabu, hamuna tabia nzuri. Kazi yenu ni kushinda mkishubua watu wale wengine. Kwani hawa raia hawako nchi yao? Kwani Kenya sio nchi ya watu ambao hawana pesa? Kwani kaunti ya Nairobi ni ya matajiri tu? Mtu na kauba yake hata ingia town, hataonekana amepaki Westland ama pale pengine. Yeah? Nataka niwatolee unabii. Nataka nitoe unabii. Na unabii ile ninatoa, mtu yeyote ataruka hiyo unabii, mtu yeyote atapigana na hiyo unabii, mtu yeyote ambaye ataenda kinyume na hiyo unabii, haki ya Mungu aishivyo milele, mama yako na baba yako atalia. Haiwezekani kanjo saa yote ni kusubua watu ya Uber town na matatu. Kuna watu wamekuja juzi, hawajui mambo ya town, hawajui Uber inafaa kusimama wapi. Si ukuja umueleze, haufai kusimama hapo, unafaa kusimama pale. Lakini kukuja mmefungua milango, mnaingia ndani, mnaitisha 10,000. Ni kama hiyo Uber ni mama zenyu walikuwa wamenunua. Yeah? Nimekasirika. Nimekasirika kwa sababu mimi ndimi mwangalizi wa raia. Hawa watu hawa ni watu wa Mungu hawa, na ni mimi mwangalizi wao. Nimekuwa town, nimeona tabia mnafanya. Mnakaa tu mahali kwa kichochoro hivi mnanyemelea. Mkiona kauba kameenda hivyo, kamesimama pale, kanachukua mtu, kana ni kupik. Sasa kuliko mkuja mwambie mtu hapa simamagwi hapa. Hapa usiweke Uber, weka huko. Sasa mnakuja mnafungua milango, mnaingia ndani, mnanyang'anya mtu funguo, mnaanza matusi na kusubuana hapo. Mtu anashindwa, hawa ni waizi wamekuja ama hawa ni akina nani? Kwa sababu kuna makajo Nairobi, mapolisi wa kajo. Wengine wako na tukofia white kama traffic. Na wengine wako na tu uniform, niliona sijui ni tu blue. Na wengine hawana uniform. Mimi uingie kwa gari yangu na hauna uniform. Ai, mama yako atalia. Hapo mama yako atalia na baba yako atalia.
Yes. Mimi huwezi kuja uingie gari yangu tu hivyo na uniambiwe ni kanjo. Hata waizi wanajifanya kuwa kanjo. Waizi wanaweza jifanya kuwa mapolisi. Ala, mubadilishe county government ya Nairobi, mubadilishe. Na hii hongo naitaka ni ilaani ndio mkufe, na ilaani mkufe. Natoa prophecy ya heart attack kwa mapolisi wote wa city, sijui ni city county ama city council Nairobi, Nairobi Kenya, kuanzia yule mkubwa ako juu mpaka yule ako chini. Na laani ukichukua hongo, ukichukua hongo, ukithreaten mwananchi, ukisumbua mwananchi, nimeachilia mapigo matatu juu yako. Pigo number one, heart attack, ukiwa kwa baba yako ama mama yako ama bibi yako ama bwana yako, ukiwa umelala, ukufie kwa hiyo kitanda. Prophecy number two, Mungu akushikanishe na accident yenye hautavunjika mfupa, ugongwe tu one touch, ukufe utoke dunia hii. Prophecy number three, na kutumia kansa, na kutumia kansa, uwe na kansa ya ubongo na uwe na kansa ya koo na uwe na kansa ya sehemu nyeti za siri. Hii mambo sitaruhusu. Nimesema mambo haya sitaruhusu. Mimi Mungu ndiye ameniweka niangalie watu wake. This time is my time. Na nimeanza kazi, niliwaambia hivyo juzi. Nimeanza kazi sasa, kupembeleza nyinyi, na nimesema county government ya Nairobi, kama mapolisi wa kanjo hamutabadilika, hizo prophecy tatu ndizo nimewatumia. Prophecy number one, hii number one. Number one, ukufe ukiwa kwa kitanda yako. Nimetuma heart failure, heart failure, nimewatabiria heart failure mkiwa kwa vitanda za mabibi zenyu na mabwana zenyu. County government ya Nairobi, hawa mapolisi wanajiita kanjo. Kwa nini nimeachilia judgment hiyo? Nimeachilia judgment hiyo kwa sababu ya vile mnasumbua watu Nairobi hii, mnachukua hongo, mna hawa watu, kwani ni wenyu mwasumbue, si watoto wako? Haiwezi ukakaa kwa kichochoro mahali unajua Uber huwa zina peak, kazi yako tu ni kusimamisha Uber yenye imevuja sheria. Sheria. Wewe ndio uvunje sheria kuchukua hongo na kuingia kwa gari yenyewe yenyewe na nguvu. Niliwaona town nikipita hivyo nikawaona, na hiyo kitu iliniuma sana. Nikaona pikipiki na ni hawa watu wa delivery, pikipiki ya watu wa delivery, amesimama tu mahali tu anapiga simu, ni wapi? Niko mahali pana fulani fulani hapa. Mnakuja wanaume kama nane, mnachukua funguo, mnamtoa haraka na makofi, hamjavaa uniform. Sasa hapo sasa mtu anauliza nimefanya nini? Na huyu ni mtu anajitafutia shilingi zake 300. Nimewaambia nyinyi government ya county ya Nairobi, nimeachilia heart attack na nimeachilia ugonjwa wa kansa kwa ubongo yako na kwa koo yako na kwa sehemu nyeti yako. Nimekutabiria hiyo. Ukikula hongo tu ama usumbue mtu mmoja tu hivi, hizo zikupate na accident kali. Mungu akuunganishe na mahali kuna accident, gari igongane mahali huko ikumalize ufe. Hizo ni judgment tatu nimeachilia. Three judgment, three judgment. Kwa nini nimeachilia three judgment hizi kwa county government ya Nairobi? Kwa sababu ya vile hawa makanzo hawana adabu, hawana huruma, hawana utu, wanafinyilia watu wa bodaboda, wanafinyilia watu wa Uber, wanafinyilia watu wa matatu. Na kitu kingine, hawa makanjo hawa, unaona matatu ikitoka hivyo pale Nyamakima anaingia, matatu ikitoka hivyo pale Ngara anaingia. Wao unafikiri amepewa lift ama nini? Kumbe ameingia hiyo matatu, ndio matatu isiulizwe mahali ikisimama town inaonekana oh, iko na huyo, anaachiwa shilingi 200. Makanjo mnachukuaga shilingi 200 mbili kwa matatu hizo, ati matatu kusimama tu ishukishe tu, hata shiko kwa sababu kuna mtu hapo na kakofia ka white kanjo County Council hapo anapewa 200 inaenda. Hatutakaa hivyo hii Nairobi. Hawa watu hawana mtetezi. Serikali ya Kenya haitetei watu hawa. Majaji wa Kenya wamekuwa walevi, wamekuwa walafi, wamekuwa wa corruption, hawasaidii wananchi. Hii system yote ni system ya Muloma, na mimi ninaapa mbele ya Mwenyezi Mungu. Mungu amenipa nguvu na uwezo, ulimi wangu umebeba kifo Chako. Nimekutabiria uwe na kansa ya ubongo na uwe na kansa ya koo na uwe na kansa ya sehemu nyeti. Hautafurahia ndoa yako. Kufa, kufa kabisa, kufa. Judgment nimeiachilia hiyo. Niliwaambia naenda moja kwa moja nikiwaangalia. Kazi yangu tu ni kuachilia judgment, kuwagonga. Ai, hawa wananchi hawa, nani mtetezi wao? Kama ni polisi wa kanzo, ni kanzo ama ni ngoma ile kuishi leo shaitani. Eh? Inaitwa county government. Mtu wa Uber ameitwa na client hapo, customer. Akija hapo anasimama, mwambie usisimame hapa, enda usimame pale. Akikataa sasa muazane hapo. Lakini mtu hata mwingine ajui. Mwingine ameingia kazi ya Uber juzi, ajui hizo masaini sasa, na watu wana shida. Watu hawakuli vizuri ati wanashiba. Watu hawalali nyumba mzuri kwa sababu ya Marad Road. Hii imekuwa gumu. Mnajua Kenya yetu imekuwa corrupt na imekuwa Kenya ya nchi ya kitu kidogo, na ukiongea unachapwa risasi ama unakidnapiwa. Imekuwa ni Kenya baya. Sasa mambo haya yote Mungu ameangalia na amenituma, na ni mimi na nyinyi, na mimi nimekuja nikuambia mtu yeyote wa Kanjo, polisi wa Kanjo yeyote, kuanzia leo date 25, date 25 February mwaka wa 2026, ukijaribu uchukue hongo, hata kama ni ya sumu ni hivi, hongo hata kama ni ya sumu ni hivi, ujue hiyo ni accident umechukua na itakuua. Ujue hiyo ni heart attack umechukua na itakuua. Ujue hiyo ni kansa umechukua na itakuua. I promise you that. I promise you. Hiyo ni kitu tu nimewaambia na nimeachilia ulimwengu wa roho. Jehova, kaunti ya Nairobi wanafinyilia matatu, wanafinyilia Uber, wanafinyilia watu wa miariro, wanafinyilia watu wa bodaboda. Hawa watu ni wako, hawa watu ni wewe uliumba na umenituma niweze kuwatetea. Nimesema na nimeachilia, yeyote atakayefinyiliwa na pesa yake ichukuliwe, asikie uchungu kwa moyo yake. Bwana ukachukue hiyo uchungu ya huyo mtu na ukaibadilisha kuwa kansa kwa yule amemfinyilia, na watu wote hapo waseme amen. Hata usiseme amen, mimi imetosha tu, na nimeachilia mapigo matatu: cancer, accident na heart failure. Wewe kaunti Kanjo, kaunti Kanjo ya Nairobi, sasa ngoja uone ulimwengu wa roho. Hapa kuna kitu nimetengeneza na nimekurushia. Sasa kama brother yako ni wakanjo, kama sister yako ni wakanjo, kama mtoto yako ni ya kanjo, kama baba yako ni wakanjo, kama bibi yako ni wakanjo, kama mama yako ni wakanjo, enda umwambie, enda umwambie Eliakimu Peter Kimani ametoa judgment ya kumaliza corruption ndani ya county government ya Nairobi, na makanzo mutakufa. Angalia hapa, mutakufa kwa sababu hii magonjwa nimeachilia kwenyu itawaua. Utakuwa unapata kansa asubuhi, inakuua jioni. Hii ni kansa nimetengeneza, nimekurushia wewe. Don't joke. Hawa watu nimekuja kuwatetea hawa hawa. Na hata kama kaunti ya government kule katikati wakubwa wa hapo wako na corruption, hata hao bwana fagia wote, kwa sababu tunaweza laumu hawa polisi wadogo hawa, kumbe wameambiwa na maofisi kubwa pale, kila polisi wakajo uwe unaniletea 30,000 hapa. Sasa itabidi wa behave hivyo ndio wapeleke pesa huko juu. Hii prophecy nimeachilia, hii judgment nimeachilia, hii laana nimeachilia, itagonga hata kama ni wakubwa wa county government ya Nairobi. Na uzuri wangu nikiachilia niseme Nairobi, inaendanga the whole country, the whole country, the whole world. Na hii nimetoa, hii ni mapigo, nimeachilia pigo, mpigwe mkufe, county government ya Nairobi na county zote zenye mnafinyilia watu, mpate kansa sio na isitibike. Ile kansa si ya kupona, nimeikanya. We kansa tu ukipelekwa chemotherapy usisikie, endelea kuzaana, funga koo kabisa, funga ubongo, pasua kichwa, pasua hiyo sehemu ya siri, huyu mtu akufe. Hafai kuwa hai kwa sababu wamecheza na maskini wa Jehova na mayatima na watu wa Mungu, na nimewalaani county government zote za Kenya, Wale mnafinyilia raia, watu wa Mungu, hiyo sauti nimeichukua na nimepatia Jehova, naye malaika nimemwambia ashuke awaue nyote, mkufe na heart attack na mkufe na kansa na mkufe na maaccident. Mambo matatu nimeachilia ya kuwamaliza. Naitwa Eliakim Peter Kimani wa Njoki. Yule ambaye hafuati sheria, Mungu huwa huwa kabisa. Nimetuma hii roho, na tukienda kumaliza miezi 3, 3 months, county government ya Nairobi mtakuwa mmezika mapolisi wenyu zaidi ya 1,000 kwa sababu ya heart attack, cancer na maaccident. Hiyo nawaambia for free, nimeachilia kuanzia juu mpaka chini. Hii prophecy iwakamate, iwashike, iwakamate, iwashike, iwagongeshe chini kwa kaburi. Puh! Huko ndiko nimewatuma. Na mkiombewa na manabii amutapona, na mkienda hospitali amutapona. Na mimi nimewaambia hivi, kama unataka kuepuka hii laana nimerusha, ni uache kusumbua watu wa Nairobi na uache kusumbua watu wa Kenya. Na kama mtu amekosea, muonyeshe njia, waache kudhulumu mtu, waache kushika mtu ndio muitishe pesa. Watu wengine hawajui hata barabara ya kupita ni gani. Allah. Sasa mtu amekuja na bodaboda yake, ni mtu wa hawa wanaitango sijui nini hawa. Hawa wanaitwa sijui nini hawa wanaenda kupeleka vitu. Na nilikuwa nimewataja pale mbeleni. Akisimama tu hivi wa delivery ya delivery. Akisimama tu na kamota bike yake hapa. Na ni mtu anadhokoma shilingi 500 tu. 500 ndio faida ya mtu huyu. Hapo ndipo atalipa nyumba, ndipo atasomesha mtoto. Na bibi yake hapo anagojea tomarash na nywele itengenezwe na wakule, na ndio ya kuweka hii gharama. Hata nyinyi katika ya Nairobi tumieni akili, kwa sababu hamuna akili. Hamuna akili. Naitwa Eliakim Peter Kimani. Mashetani nyinyi. Nimeachilia laana juu yenu na nimekasirika. Na mwanze kukufa kuanzia leo. Leo tarehe 25 mwezi wa pili 2026. Mumefinyilia watu wa Mungu zaidi. Watu wanalia huku, wanalia huku. Onyesha mtu njia, wacha kudhulumu mtu. Huyu mtu wa bodaboda ukimdhulumu sasa, hiyo ni kwani si utacheka na mishahara yenu? Hata maandiko inasema mapolisi mtosheke na mishahara yenu. Ala. Kama kuna mtu anawaitishanga hizo, hiyo corruption iko hapo hiyo. Ngoja uone vile mtaondolewa na heart attack. Ngoja uone vile mtaondolewa hapo na makansa. Ngoja uone vile mtaondolewa hapo na accident. Mimi ni authorizer, spiritual commander, spiritual commander, na nimeachilia judgment iko juu yenu. Yule atabadilika awache mambo hayo, Mungu atamuokoa. Yule atazidi, Mungu atamuua. Haki ya Mungu. Na nimemaliza, na nimemaliza, na nimemaliza, na nimemaliza. Hii nimeongea kwa sababu ya vile county government ya Nairobi mapolisi wake wanafinyilia watu, kuwaitisha mirungura. Gari ikishikwa inapelekwa pale sijui St Peter, inakaa hapo hata siku 3. Gari na sijui nini. Wacheni kubeba watu kama watoto. Hawa watu waliumbwa na Mungu na nimetumwa na Mungu, na mimi ndiye the spiritual controller, commander mwenyewe, na nimeachilia judgment ya kifo kwako wewe. So we mama, kama watoto wako ni kanjo, waambie unabii imetoka ya kifo. Kama ni bwana yako mkanjo wa Nairobi, mwambie unabii imetoka ya kifo, wajiangalie. Kama ni bibi yako, waambie hivyo, kwa sababu hatutamaliza siku 7 kuanzia leo. Leo ni Wednesday, hatumalizi siku 7. Mahali siku 7 zikiishia hivi, oh, pale county government hata mtasema kweli Jehova amewalaani, mtasema mumerogwa. Mtasema ni kurogwa, mumerogwa, kwa sababu nimeachilia judgment ya vifo. Mkufe mara ngapi? Mara 3, kama itawezekana wewe kukufa mara 3. Ukufe na kansa, kupata kansa kuanzia sasa. Wewe polisi ya Kajiado Nairobi, pata accident na upate heart failure. Hiyo ni thawabu yako, ni mshahara yako, na nimekulipa na nimemaliza, na nimemaliza. Watu wa Mungu wasidhulumiwe. Watu wa Mungu wasidhulumiwe. Kenya hii, Kenya hii, na wakuta mpaka bedroom zenyu. Takuwa najibadilisha na kuwa roho, na kuwa angel, na kuja hapo. Niko na kesi na wewe. Niko na kesi na wewe.
Hawa watu wamelia na Mungu amesikia kilio. Mmesubua watu wa Mungu sana, naye Jehova amenituma kama mtetezi wa watu hawa, nipigane na hizi falume zenyu na nipigane na hii ujanja yenyu na hii ukora yenyu. Na kuanzia sasa wewe ukufe, na kabla haujakufa ukufe tena. Wachana na watu wa Mungu. Hii Kenya tutakaa huru, Nairobi tutakaa huru, Kenya mzima tukae huru, Afrika tutakaa huru, dunia yote tutakaa huru. Wewe hujui, wewe ni kucheza unachezanga na Mungu. Sasa mimi nimekulaani kwenda ukakufe ukazikwe na watu wenyu.